Mioyo ya imani na kuzipata ahadi wakimuamini. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kila mmoja. Baba Mungu mtakatifu, tunasogea mtini pako mbele za uwepo wako, mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, Mungu utupendaye. Wewe uliye katikati yetu utupendaye, wewe unayejali maisha yetu, wewe unayetusumbukia, utukuzwe mno kwa kuwepo katikati yetu, utukuzwe kwa kutuokoa na mabaya na kutusimamisha. Asante kuwaponya watu wako na kuwaokoa na nguvu za uharibifu na kutusimamisha katika imani hata leo. Bwana, twakucha, twakuabudu, twakusujudu, twalinua jina lako. Wewe ni mwema tena unatawala, ndiwe mfalme mkubwa na majeshi mbinguni na duniani na chini ya nchi. Hapana Mungu mwingine isipokuwa wewe peke yako, uliyetuumba kwa mfano wako na kwa uwezo wako. Naomba sasa, kama ambavyo umetuleta mbele za uso wako Bwana, kutana na kila mmoja, gusa maisha yake, jifunue kwake kwa jina la Yesu Kristo, udhihirishe uwezo wako na nguvu zako na wema wako, kwa kuwa unamjali kila mmoja wetu, katika jina la Yesu. Asante. Tunapinga kazi zako Ibilisi, roho chafu za aina yoyote zenye usumbufu kwa watu wanaosikia neno la Mungu, na kupinga na kutupa mbali, na fungua anga, utukufu wa Mungu watamie mkutano huu, na jina lake Yesu litukuzwe kwa kila nafsi. Mkono wa baraka uguse kila mmoja, muinue, mtie nguvu. Asante kwa baraka zako, asante kwa neno lako ambalo ni roho tena ni uzima, laenda kutumba, kutufinyanga, kututengeneza, kutufanya tufanane nawe. Ubarikiwe mno kwa kuwepo kwako, na kwamba utayari kusema sasa, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini, tuseme amen. Pumziko katika Kristo. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya kwanza, nitasoma mstari wa 26 mpaka 31. Mungu alivyosema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mukaongezeke, mukaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya sita. Mungu aliumba siku sita. Alifanya kazi siku sita. Alafu siku ya saba akapumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya ngapi akapumzika? Ya saba. Alafu akasema ni pumziko, Sabato, siku ya kustarehe kwake Mungu baada ya kazi nzito ya siku sita. Na ndio maana hata wewe siku ya leo baada ya kazi ya siku, kazi nzito ya wiki nzima, leo ni pumziko. Na nitaeleza hilo pumziko maana yake nini baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku kama hii ni ya pumziko. Na sasa mwingine anasema sasa mbona leo sio Sabato, sio Jumamosi kama walivyofanya Israeli? Kwa nini si Wakristo tunakumbuka siku hii? Tunakumbuka kwa sababu ni siku aliyofufuka Yesu kutoka kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku aliyofufuka Yesu kutoka wapi? Kwa wafu. Kwa ni siku ya ushindi. Ni siku ambapo wokovu ulikamilishwa. Paulo anasema kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure. Kama amekufa alafu amebaki kaburini mpaka leo, basi tunaamini nini juu ya mtu aliyekufa ambaye hayupo tena? Lakini anamaliza chini pale anasema lakini sasa Kristo amefufuka, limbuko lao waliolala. Kwa imani yetu ni sahihi, imani yetu ina nguvu kwa sababu Yesu alifufuka. Ndio maana tunaabudu siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wayahudi wanaanza kuhesabu siku Jumapili ndio siku ya kwanza. Tuko pamoja? Sasa ndio siku ya kwanza. Kwa ni siku ya kwanza ya historia ya mwanadamu kuwa mshindi juu ya shetani na kuwa na kurudi kwa Mungu na kupatana na Mungu wake na kupata matumaini hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata wanafunzi kutoka pale waliendelea kukusanyika siku ya kwanza ya juma, kamega mkate, kaanza kuabudu siku ya kwanza, siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana umuhimu wa siku ya Jumapili. Kuna siku na mambo mengi yaliyotokea Jumapili. Hata ile meli ya Nuhu ilitua juu ya mlima Ararati siku kama hii. Siku ya wokovu, ndipo Nuhu aliona nchi kavu. Mwanzo anasema kaumba vitu vyote, akaona tazama vyote ni vyema. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza ya juma. Isaya 43. Isaya 43. Kupa mstari ya msingi kwa maneno ambao naenda kusema nasi. Mstari wa kwanza mpaka wa 5. Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie makofi Bwana Mungu kwa maneno haya. Haya ni maneno muhimu. Mungu anazungumza na Israeli, lakini asubuhi ya leo anaongea na Israeli wa kiroho, yani watu waliokoka. Mtu aliokoka ni Israeli wa kiroho aliyekombolewa. Ukijua kwamba hata Yakobo jina hili alipewa baada ya kubadilishwa kutoka Yakobo akapewa kuwa Israeli, aliyeshindana na Mungu akashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ile amemenyana mwereka usiku kucha na malaika, anasema niache malaika kuna kucha. Yakobo anasema sikuachi mpaka umenibariki. Niache, sikuachi mpaka umenibariki. Yakobo akang'ang'ana kudai baraka, kudai rehema, kudai msamaha, kudai msaada wa Mungu. Unajua watu ambao wanataka kuona maisha yao yakimilikiwa na nguvu za Mungu na kujawa na utukufu wa Mungu, huwa wanang'ang'ania Mungu kuliko kitu kingine chochote. Ndipo Mungu naye hujidhihirisha, na Mungu huwa aachiliagi baraka kirahisi kienyeji mpaka hakikishe maamuzi ya moyo wa dhati wa mtu kuonyesha anataka kweli anachotaka, au anajaribisha tu, au anaenda mkumbo tu. Ndio maana unashangaa katika maisha ya watu wa Mungu kuna tofauti ya watu, baraka zinatofautiana. Kwa nini? Hutegemea jinsi gani ulivyojisokomeza au unavyojisokomeza kwa Mungu na moyo wako ulivyofunguka kwake, na jinsi moyo wako unavyompenda kuliko kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anasema hujidhihirisha, atajidhihirisha kwako. Anasema macho yake ukimbia kimbia duniani mote, ajionyeshe mwenye nguvu kwao waliokamilika mioyo kuelekea kwake. Waliokamilika moyo kuelekea kwake. Anajifunua, anakimbia, anaangalia nani ambaye moyo wake umekaza kuelekea kwake, ajionyeshe kwamba yeye peke yake ndiye mwenye nguvu, yeye ndiye mwenye kutisha, yeye ndiye mwenye mamlaka, yeye ndiye mwenye uwezo kuliko chochote, kuliko yeyote. Tuko pamoja? Mungu anataka ajulikane peke yake duniani kama ndiye Mungu peke yake, mkuu wa uzima, mlinzi na salama ya mtu kuliko yeyote, kuliko chochote, na kwamba yeye pekee ndiye aliye na maisha ya hakika ya milele kwa mtu aitwaye mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona jinsi Mungu alivyomuumba mtu kwa mapenzi na hiari yake mwenyewe. Alimuumba mtu.
Na Mungu hupenda yule aliyemuumba kuishi naye, kushinda naye, kutembea naye. Na yule aliyemuumba afurahie uumbaji aliyoumbwa na ule ambao amemuumbia Mungu. Tumesoma hapa kwamba Mungu alipomuumba mtu alikuwa ameshaumba kila kitu. Alafu ndipo alimalizia kumuumba mtu. Hakutaka Mungu hata chembe mwanadamu akutane na shida. Ndio maana aliandaa vitu vyote avikute. Kwa mtu hakujua shida. Kwa sababu alipoumbwa alikuta kila kitu kiko mbele yake, tena chema sana, kila kitu. Tumesoma pale maandiko yanaeleza kila tunachokiona au kinachotamanika: ndege wa angani, samaki wa baharini, wanyama aina mbalimbali, jinsi zake, mito, bustani na kadhalika. Ile bustani yenyewe ilikuwa ya kupendeza kuliko. Kwa mazingira yote, mwanadamu hakuwa na kitu chochote kilipungufu kabisa. Mungu alihakikisha kwamba mtu anafika na kuishi mahali salama salimini pakamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Palipokamilika kabisa. Na tunaona kabisa katika sura ya pili, katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ya pili, tunaendelea kusikia maneno haya ambayo Mungu anazungumza katika mstari ule wa 15, sura ya pili. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustanini waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Akamweka kwenye bustani, lakini akampa sharti, kanuni za kukaa katika ile bustani ili waendelee kuwa na ushirika pamoja na Mungu mzuri, na kila alichokifanya Mungu kiendelee kuwa baraka, kiendelee kumnufaisha mtu na kisiharibike, kisimharibu. Na kwa maana hiyo vyote alivyoviumba, alivyomuumbia mtu havikuwa na madhara kwake, iwapo huyu mtu angetii au angetii kabisa yale Mungu aliyosema. Tuko pamoja? Na tunasoma maandiko mengine, Mungu alitembea hata wakati ule ambapo shida ilipotokea, alitembea jioni kule bustanini kumtembelea Adamu. Nimezungumza kwamba ni makusudi na mapenzi ya Mungu kuwa na ushirika mkamilifu na mtu aitwaye mwanadamu. Na unapokuwa na ushirika mkamilifu na Mungu, una uhakika wa maisha yako kiroho na kimwili. Mungu hushughulika na nafsi ya mtu toka ndani mpaka nje, mtu mkamilifu, kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa ya uhakika. Na ukijua kabisa kwamba kama uliumbwa, tuliumbwa kwa mfano wake, manake tuliumbwa kwa ukamilifu wote, akili timamu za hali ya juu. Kumbuka, angalia kwamba pamoja na dhambi imeingia duniani leo, lakini bado mwanadamu ana akili kubwa nyingi. Vipi ilikuwaje kabla ya dhambi? Unaweza kugundua kabisa unapotafakari kwamba mtu alikuwa wa ajabu mno. Kama baada ya dhambi anaweza kufanya vitu vya ajabu ambavyo tunaviona kwa macho leo, vipi Kama asingekuwa ametenda dhambi, ingekuwaje? Tuko pamoja? Waangalia mtu anaumba ndege, lile ndege linabeba watu wengine 500, wengine 200, 300, alafu linainuka linaruka angani kama ndege, linasafiri kilomita nyingi likiwa hewani, lakini ile ni akili ya mtu imeliunda hilo. Unaona, mtu anaweza kutengeneza gari. Kuna magari aina nyingi. Jinsi ulimwengu unavyozidi kwenda mbele, ugunduzi na ubora wa ufanisi wa uumbaji unaonekana wa kushangaza. Unaweza kuona magari aina mbalimbali. Huo nao ni uumbaji, lakini uumbaji wa mwanadamu ambao pia una upungufu, lakini ameumba. Unaweza kukaa kwenye gari, mnaenda kilomita mingine yana kilomita 200, mingine 300. Nakimbia na watu wamejaa mle, lakini lile ni mtu ameliumba. Vipi kama dhambi asingeruhusu mwanadamu? Ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni Mungu. Ndio maana anasema ukatawale kila kitu na kuvitisha. Kutisha maanake viwe chini ya mamlaka yako, uviendeshe, uviongoze, vikunufaishe, viwe kwa faida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukatawale. Lakini baadaye mwanadamu alishindwa, akaangukia katika uharibifu wa dhambi. Na dhambi ilipoingia, uovu ukafunika dunia. Mwanadamu ambaye hakuwa na hofu, hofu ikaingia. Uoga. Mtu hakuumbiwa uoga. Asili yetu sisi si waoga. Asili yetu sio waoga. Uoga ni kitu kigeni kwa mtu. Kila kitu uoga. Mtu hakuwa mwoga, hakuogopa. Uoga unaonyesha upungufu uliompata mtu baada ya dhambi. Kila kitu kilicho kinyume na neno la Mungu kimempata mtu baada ya dhambi. Vitu vyote vilivyo kinyume na Mungu ni vya shetani, ndio mwenye vitu. Tuko pamoja? Yeye ndiye mwenye uharibifu, kwa sababu ni mharibifu. Kwa navyo vitu vya kuharibu, vya uharibifu, anazalisha uharibifu, na ndicho kilichoko duniani leo, uharibifu kila mahali, upungufu kila mahali, shida kila mahali. Kwa dunia sasa ni kama imejazwa na shida na dhiki. Kwa sababu gani? Dhambi aliruhusu mwanadamu kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama ambavyo nimekuwa nikizungumza wakati mwingine na maandiko yanavyosema, ukisoma mstari wa 15 katika sura ya 3, Mungu anazungumza tumaini la mtu kwamba pamoja na shetani kwamba amechukua nafasi hii, lakini huyu huyu mwanadamu miaka ijayo atamshinda shetani na kuchukua nafasi aliyoipoteza. Kuchukua nafasi aliyoipoteza. Anasema atamponda nyoka kichwa, naye nyoka atamgonga kisigino. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona kuja kwa Yesu kulikuwa kwa kipekee mno. Nilikuwa nasoma namsikiliza mtu mmoja anazungumza habari za Yesu, nikashangaa kwamba kumbe imani zote hata zile zinaonekana kuwa pinzani zinajua Yesu ndiye mhukumu wa dunia na ndiye njia pekee ya kumwona Mungu na ndiye njia pekee ya ufumbuzi wa shida za watu. Yeye pekee, Yesu Kristo. Yeye ndiye aliyeshinda kila kitu. Aliushinda ulimwengu, alishinda dhambi, alimshinda shetani, alishinda mauti, alishinda kaburi. Yu hai leo, anaishi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hii ndio maana kuna sababu ya kumwamini, alafu kwa kumshangaa. Mimi wanamshangaa na washangaa watu wengine wanaanza kumwona Yesu kama amewachosha, kama vile amechosha, kama mtu aliyetafuna jojo ikaisha sukari, mwisho anatema. Au anaendelea kutafuta tafuna huko, akili ziko nyingine, wala sikilizi tena utamu, maana utamu hammo. Kwa ni midomo tu inatafuna tafuna, lakini utamu haoni. Mwaona kuona watu wanaotafuna hivyo? Ni kama furaha sana, furahisha mdomo sasa, lakini utamu hamna. Kwa hasikilizi hata utamu. Kwa nini? Umeisha. Sasa wengine Yesu anaanza kuwa kama utamu wako umeisha. Maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na ukitaka uone uzuri wa Yesu, mpende. Kadri unavyompenda na kujitoa kwake, ndivyo anavyozidi kuwa mtamu kuliko jana, na ndivyo anavyozidi kuvutia kuliko wakati mwingine, na ndivyo anavyozidi kuonekana na kujidhihirisha kwa namna nyingine. Hujaona udhihirisho wa Yesu, ndio maana unaona kama amekuchosha. Pengine umechoka mwenyewe, lakini Yesu hachoshi. Na umechoka kwa sababu ya kushindwa kujiunganisha ipasavyo na Yesu Kristo. Lakini Yesu yu hai sasa, ni mzuri sasa, uwezo wake unafanya kazi sasa, sio zamani, sio wakati wa kina Petro, sio wakati wa kina sijui Stefano, sasa. Sio kama mtu mmoja alisema ndio Yesu aliponya zamani, Yesu ndio tunajua aliokoa zamani, lakini sasa hivi ni kwa neema, kwa neema. Kwa neema ipi? Anasema zamani, zamani, zamani. Ndio Yesu zamani, ndio Yesu zamani. Ukizungumza habari za Yesu unasema ndio zamani. Yesu aliponya ndio zamani, leo haponyi. Kwa vipi? Tupo tu tunaishi kwa neema. Neema maana yake nini? Neema inatupa uwezo wa kuishi na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema inatupa uwezo wa kukataa mabaya. Neema inatuwezesha kushinda vipingamizi vilivyopo. Neema inatuwezesha kustahimili tunapopita kwenye mikiki mikiki. Neema inatukuza. Neema inazidi kupandisha juu wakati maji yanazidi kupanda, tunaelea juu. Kama vile Nuhu alivyokaa kwenye safina, maji yalipoanza kutokea, safina ikawa inaelea juu ya maji. Maji yana maana nyingi pande tofauti. Maji wakati mwingine ni ishara ya jaribu zito, lakini na maji pia ni ishara ya neema. Unaona? Kwa inategemea inaangukia vipi. Sasa wakati maji yanalinganishwa na jaribu, neema inakubeba na kuelea juu ya maji. Baada ya kuzama chini ya maji, unaelea juu ya maji. Tuko pamoja? Ndio maana ya umuhimu wa kuzidi kukaa katika neema ya Yesu. Tuseme amen. Kwa hiyo tunaona jinsi Mungu alivyofanya vitu vyote vyema, tena vyema sana. Na mwisho alipomleta Yesu akaleta wokovu. Katika Yohana 1 mstari wa 12 anasema wote wanampokea Yesu anawapa uwezo. Unapompokea Yesu, yeye anakupa uwezo. Unampokea yeye alafu anakupa uwezo. Uwezo gani? Wa kufanyika mtoto wa Mungu. Unapofanyika mtoto wa Mungu, Manake amekuleta kwenye uwezo wa kimungu. Tuko pamoja? Maandiko Yohana anaeleza katika nyaraka, anasema twajua aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa nini? Kwa sababu uzao unakaa ndani yake. Kwa nini? Ameupokea uzao wa Mungu, yani Yesu Kristo ameingia kwake. Kwa Yesu akikaa ndani yake, uzao wa Mungu uko ndani ya mtu huyu. Kwa ule uzao unampa uwezo wa kushinda dhambi. Ndio maana ya kumpokea Yesu. Yesu anaingia katika roho ya mtu. Alafu akiingia katika roho ya mtu anampa uwezo. Uwezo alionao anampa naye uwezo. Kwa sababu Yesu hawezi kukaa mahali ambapo hakuna uwezo, maana hutoa uweza. Maandiko yanasema kila mahali Yesu alipopita, uweza wa Mungu ulikuwepo apate kuponya. Kwa Yesu alisheheni uweza wa kifalme wa mbinguni. Isaya anasema uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Kwa amesheheni mabega yake, mavyeo begani ya kifalme. Anaitwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Maana yake kwamba kama wako mabwana, yeye ni Bwana wa mabwana. Kama wako wafalme, yeye ni mfalme wa wafalme. Kama yuko miungu, yeye ni Mungu wa miungu. Haleluya. Nataka urudishe mawazo yako. Kwa sababu inawezekana watu wamekosa kuanza kutembea na Yesu, wanaanza kutembea peke yao sasa. Na unapoanza kutembea peke yako, unazingirwa na kila shida. Alafu huiwezi. Kwa sababu umemwacha kando Yesu. Unahitaji kuhakikisha Yesu yuko ndani yako. Ndio maana nasema waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi. Anasema tena kama kuna dhambi wao hujilinda. Huwezi kujilinda bila Yesu ndani yako. Unapewa kujilinda, maanake unawezeshwa na Yesu ndani yako kujilinda. Na kama kweli umeokoka, lazima uwezo wa kujilinda uwe pamoja nao, lazima. Haiwezekani uwe na Yesu usiwe na uweza wa kukulinda. Haiwezekani. Ukiwa na Yesu ndani yako, manake una uweza wa kiungu ndani yako. Maandiko yanasema ninyi watoto mnatokana na Mungu. Nikisema kioo hiki kimetokana na madini fulani, manake kimezaliwa kutoka hiyo madini, sijui nisemeje. Au nyumba imetengenezwa na vitu fulani. Tunaiona nyumba hivi lakini imetokana na madini na mbao na miti sijui na nini. Manake hivi ndivyo vimetengeneza nyumba ikatokea, si ndio? Sasa akisema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, manake asili yenu ni Mungu. Na asili ya Mungu baada ya dhambi tunaipokea tunapompokea Yesu Kristo, tunapoamini Injili inapohubiriwa, tunapojitambua ni wenye dhambi, tunapotubu dhambi zetu, Yesu anakuja ndani, anatuzaa mara ya pili. Kama alivyozungumza na Nikodemo akisema, Nikodemo, huna budi kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo, unamtumikia Mungu bila kuzaliwa mara ya pili. Unaitwa mwalimu, rabi wa Kiyahudi, mfundisha Torati, lakini hujazaliwa mara ya pili. Na Nikodemo kuonyesha kwamba kweli hajazaliwa mara ya pili, alishangaa sana falsafa ya Yesu. Kuzaliwa mara ya pili ndio maana yake nini? Na Yesu na akamrudishia akasema, wewe ni mwalimu wa Torati, huyajui haya? Wangeuliza ambao unawafundisha wasiojua, na wewe ni mwalimu wa Torati hujui.
Unafundisha nini watu? Akarudia Yesu kumkazia, huna budi kuzaliwa mara pili. Akamwambia, tukijuacho twakisema, japo kuwa nyinyi hamuelewi. Tukiwaambia mambo ya duniani, mtaelewa vipi mambo ya mbinguni? Mimi nimekupa mambo ya duniani, nimekupa mfano kwamba wokovu ni kuzaliwa. Vile muonavyo mtu anazaliwa, ndivyo na wokovu inavyokuwa hivyo hivyo. Hayo ndio mambo ya mbinguni. Kuna kuzaliwa kwa kiroho, kuna kuzaliwa kwa neno la Mungu linalohubiriwa. Ili mtu afanyike mtoto wa Mungu, lazima aamini neno la Mungu, alikubali neno la Mungu liingie ndani ya moyo wake, neno la Mungu, alitii neno la Mungu, alikubali neno la Mungu. Neno la Mungu linamzaa mara ya pili. Akizaliwa mara ya pili, anapokea uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa anazaliwa na Mungu mwenyewe. Akizaliwa na Mungu mwenyewe, ana asili ya Mungu. Kwa huyu naye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ndio, kama Yesu alishinda dhambi, lazima aliyezaliwa na Mungu ashinde dhambi. Kama Yesu alishinda ulimwengu, lazima aliyezaliwa na Mungu aushinde ulimwengu. Kama Yesu anatawala ulimwengu, mimi sizungumzi utawala wa kutawala wanadamu, kutawala ulimwengu, nguvu ya dunia, nguvu ya uovu. Dunia alipotenda dhambi Adamu, iliharibiwa muundo wake, ikapokea muundo wa dhambi wa kishetani. Tuseme amen. Sasa Yesu alikuja katika ulimwengu uliobadilika, ulioharibika, kutoka alioumba Mungu, ukaja ulio akauharibu shetani, ukaharibika, ukapigwa kwa rana, ukaona kila aina ya uovu na staili za uovu na mitindo ya uovu na kila aina ya uovu, kwa ikawa dunia mbovu. Sasa Yesu akaja katika dunia mbovu iliyoharibika, na shetani akitazamia kwamba Yesu anakuja naye kuwa chini ya dunia mbovu, kwa kuwa shetani amefanyika Mungu wa dunia hii. Amemdanganya Adamu, ameweza. Kwa amepewa dunia, dunia imeangukia mikono mwake. Kwa shetani amefanyika Mungu wa dunia hii. Kwa ndio mtawala, ndiye Bwana, ndiye Mungu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu akaja katika dunia hii iliyokamatwa na shetani. Sema amen. Na aliposhuka sasa, anajitabiria mwenyewe, anawaambia wanafunzi na wote walikuwa wanamsikia kwenye mkutano, anazungumza kwa mafumbo, anawapa shule, anasema mtu mwenye nguvu akijifunga anapolinda nyumba yake, amejifunga masilaha, anajua kwamba kuna hatari, basi anajifunga masilaha, alafu analinda nyumba yake, kwa vitu vyote vinakuwa salama. Kwa nini analinda? Kwa shetani amejifunga, analinda dunia hii, ni nyumba yake. Na anasema wote wanaokaa ndani ya dunia hii, nyumba yangu, wanadamu, wanawake kwa wanaume, hakuna hata mmoja wa kumtumikia Mungu tena, wanitumikie mimi. Naona? Ndio maana ulevi duniani, uzinzi duniani, ukahaba duniani ukatokea, ujambazi, wizi na kila tendo baya likaifunika dunia, likaijaa dunia. Kwa Yesu anasema sasa mtu akijifunga, akilinda nyumba yake, vitu vyake visalama. Lakini akija mtu mwenye nguvu kuliko yeye, unasikia? Anakuja mtu mwenye nguvu kuliko yeye, ndipo mjia umkamata huyu mwenye nyumba, humfunga, Huteka mateka. Haleluya! Hapa Yesu alikuwa anajizungumza kwamba nimekuja katika nyumba ya jitu lilojifunga linaitwa Shetani, lakini mimi na nguvu kuliko lenyewe. Nimekuja kulifunga, alafu nimekuja kuteka mateka. Oh. Ndio maana siku ile alipojiliwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akampeleka mpaka mlimani. Akasema sasa najua umekuja. Roho Mtakatifu anajua wana mpango na Mungu Baba. Roho Mtakatifu akamvaa Yesu, alafu akaanza kumuongoza. Haleluya. Mpaka ampeleke mlimani. Mlimani kabisa, kwenye kilele cha mwisho, yani juu kabisa. Kafunga siku 40. Siku ya 40 kaja njaa kali, ikamvaa njaa kali Yesu. Njaa ilipokuwa kali, ni shetani likaibuka. Ikiwa wewe mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Wewe si mwana wa Mungu. Mungu anageuza hata mawe yakawa mkate, ni Mungu. Na uone sasa, geuza basi. Yesu kasema mtu haishi kwa mkate tu, anaishi kwa kila litokalo kwa Mungu. Shetani akajua ni kweli, mtu anaweza kuishi kwa linalotoka kwa Mungu. Akanyamaza. Akamchukua akampeleka mpaka kwenye kile kilima. Akasema unaona dunia yote, tunaona inavyopendeza. Ndani ya dunia hiyo kuna kila kitu, wanyama, madini, ndege, samaki, maji na kila kitu. Vyote hivi viko mikono mwangu, na mimi humpa kila nimtakaye. Sasa kwako mimi naomba unisujudie kidogo tu, angalau ufanye hivi tu, kama uchupe hivi, alafu nitakupa vitu vyote hivi, maana viko mikono mwangu. Yesu akajua huyu kweli shetani, dunia iko mikono mwake sasa. Akamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Ikanyamaza. Maneno ya Yesu yalikuwa kama mshale ambao ulikuwa mdomo wa shetani mara moja. Ndio maana neno la Mungu ni silaha kuliko silaha zote duniani. Ukiwa na neno la Mungu wewe unalikombora hasa kuliko makombora yote mataifa yote yanatengeneza duniani. Shetani akanyamaza. Mwisho akazungumza jaribu la mwisho. Aseme maandiko, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Alafu mwisho akasema nenda zako shetani. Shetani akamwacha. Walipofika msalabani sasa, tuseme alipomaliza majaribu yale, Yesu akaondoka akafika kanisani bila kuogopa katikati ya dunia iliyoharibika. Sema amen. Bila kuogopa dunia iliyoharibika, akiwa peke yake katika dunia iliyovaa kila aina ya mateso. Akaingia hekaluni, akasimama, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Akatangaza, amenitia mafuta kuwafungua waliofungwa, kuwaacha huru waliosetwa. Wamesetwa na shetani, wamejaa hofu, wamekata tamaa, wanavunjika moyo, wanaburuzwa, wanabugizwa takataka za ulevi, ukahaba, mwisho na zoa magonjwa, wameharibiwa. Sasa Roho wa Bwana yu juu yangu, Mungu amenitia mafuta, amenitawaza. Haleluya. Mstari wa 19 unasema, maandiko yanazungumza, anasema alipomaliza kile akafunika, alafu kageukia akasema, maneno haya leo yanatimia masikioni mwenu. Yalizungumzwa zamani na Isaya kama miaka 700 na zaidi iliyopita, leo yanatimia masikioni mwenu. Maandiko mengine mahali pengine anasema kulikuweko na mtu pale Aliyepindana mikono, aliyepinda mikono akamwambia nyoshe, ikanyoka. Aliyekuwa na nundu amepindana akasema nyoka, nundu ikafyatuka, akawa fresh. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kutawala juu ya dunia. Maelfu wakaanza kumfuata Yesu. Neno likathibitishwa. Kwa kile kazi ile Yesu aliyofanya kazi miaka 3.5 ilikuwa kama ya unabii wa ukamilifu wa kile anachokwenda kufanya. Lakini alionyesha jinsi mambo yatakavyokuwa, kwamba nimekuja kuharibu ufalme wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kuharibu ufalme wa shetani. Yesu alikuja kuharibu ufalme wa shetani. Asubuhi Yesu anaharibu ufalme wa shetani. Nasema asubuhi ya leo Yesu anaharibu ufalme wa shetani ndani ya moyo wako, ndani ya kifua chako, ndani ya miguu yako, ndani ya kichwa chako, ndani ya tumbo lako. Kuna ufalme wa shetani. Yesu yupo asubuhi ya leo, au haribu kabisa. Unaweza ukamfungulia moyo akaingia, alafu watu vuruga vurugu, utashangaa. Utashangaa shetani akaanza kukimbia hovyo hovyo, akipata kiwewe. Sema amen. Wakati Yesu anaonyesha unabii ule kwa matendo ya wazi, walishangaa watu wakishangaa, pepo zinapiga kelele, tuna nini mwana wa Mungu? Wakashangaa anaongea na pepo, anambia mko ngapi? Wanashangaa sasa, tuko jeshi. Sasa, huyu ni mtu gani? Wakashangaa anaongea na bahari, bahari inasikia. Anasema tulia, inatulia. Wakashangaa anaongea na upepo, anamwambia upepo tulia, unanyamaza shwari. Walishangaa anavunja sheria za asili, anapita juu ya maji hazami. Wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakashangaa anaharibu nguvu ya kifo. Waliokufa anasema fufuka, wanatoka kwa wafu. Wanazinduka, wanakaa. Waliokuwa wanalia wananyamaza kimya, wanashangaa nini huyu? Hata pepo na bahari vinamtii. Anazungumza na paa na upepo, upepo unamsikia. Hatujawahi kuona mtu duniani, hata shetani hajafanya. Huyu husema na bahari akatuliza kila kitu. Sema amen. Yesu alisema roho yu juu yangu, kutawala, kutisha. Kwa Yesu akapanda juu ya nguvu ya utawala wa shetani, akathibitisha kwamba hakuna chochote kilicho juu yake, wala si magonjwa, wala si kifo, wala si pepo, wala si dhoruba, wala si dhiki, wala sio njaa, wala si chochote. Vyote viko chini ya nyayo zake. Walithibitishaje? Walipoona kila kitu anakitisha. Walipoona magonjwa anasema nyamaza, yananyamaza. Waliposema, wasiposikia pepo anasema toka, wanatoka. Aliposema kwamba samaki, alipoamrisha pesa zitokee za kulipa kodi, zikatokea. Alikuwa na uwezo kupita juu ya bahari, wakashangaa, wakathibitisha kumbe huyu sasa ndio mtawala. Ikiwa kila kitu, hata vitu visivyosema vinamtii, huyu ndiye Mungu. Ukikuta vitu vyote vinaitika hata visivyosema, basi ujue huyu ni Mungu. Tuseme amen. Na hakuna aliyewahi kutokea vyote vikatii isipokuwa Yesu Kristo. Isipokuwa Yesu Kristo. Na mwisho akaendelea akamaliza, mwisho akawapa mfano akasema hivi, nataka unisikilize naenda wapi. Mwisho Yesu karibu anaondoka akawaambia, sasa nimekuja kufanya kazi hii na maana. Si kwamba nitaendelea kufanya kazi hii mimi.
Na watuma mkafanye kama ninavyofanya. Akawaita 70, watu 70, akawapa mamlaka. Alafu akawaambia msambae, mwende. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwende huko mkatangaze ufalme kwamba umekuja. Watubu. Njia ya kuingia kwenye ufalme ni kwa njia ya toba. Wote wanaingia kwenye ufalme lazima watubu. Watubu kutokuamini, watubu upinzani kwa Mungu, watubu madhambi yao, watubu dhambi zao za siri, watubu kila kitu, ili ufalme wa Mungu uje ndani yao. Nimekuja kuwatawaza waliokuwa wanatawaliwa, watawale pamoja nami. Sema amen. Akamwambia nendeni, wakaondoka wawili wawili. Huyo wakaenda kushoto, kwingine kaskazini, kusini, wakaenda. Rubuni ufalme wa Mungu umekaribia. Wakakuta pepo akaamrisha zikatoka. Wakakuta wagonjwa simama, wakasimama. Waliporudi wakawa wanashangaa, hivi ndio mambo yalivyo sasa. Yaani historia ya dunia inabadilika. Sisi ambao tulikuwa hatuwezi kuamrisha vinaamrika, vinakubalika. Wakisema toka pepo, pepo wanatoka. Mwisho akafika John akarudi. Wote wakakusanyika mbele ya Yesu. Yesu, sikia. Wote wanatoa taarifa mbele ya Bwana wa mabwana. Wanasema Yesu, naam, hata pepo walitutii. Kwa jina lako, tulipotamka jina lako, pepo alitii. Mashetani alitoka. Ibilisi alikimbia hovyo. Magonjwa yaliyeyuka kwa jina lako. Kila mmoja anatoa taarifa. Kila mmoja anatoa taarifa. Kila mmoja anatoa taarifa. Kwa hiyo ikawa kama vurugu. Unajua 70 wakitoa taarifa huku wamechaji kifuani, ilikuwa tabu pale. Kila mmoja, Yesu sikiliza na mimi. Wewe mimi nilienda kule, wewe ilikuwa hatari. Mimi Bwana ndio alikuwa hatari zaidi. Wewe Bwana, yani mimi kwa kweli alikuwa kwa mtu mwenye mapepo 100 yakatimka. Kila mmoja anatoa taarifa. Yesu anasikiliza. Anasema kazi yangu imefanikiwa. Hata naweza kuondoka sasa. Wameshaona wanaweza kufanya nikiondoka. Haleluya. Ikafika muda sasa, wakamkamata wakampeleka msalabani. Wakafikiri kwamba wanamuua, kumbe alikuwa anajipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika wakapambana na shetani. Pale ilikuwa hatari, vita ilikuwa kali nzito, mbingu na dunia, mbingu inapambana na dunia, shetani duniani, mbinguni Mungu. Dunia ikawa giza kubwa. Saa 9 ikawa hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho Yesu akasema, akakata roho akasema, Eloi lama sabakatani, Mungu mbona umeniacha? Haleluya. Akakata roho. Alipokata roho wakashangaa Jerusalem, watu makaburi yanafumuka, watakatifu wanatoka, yanatoka majitu ya zamani, inatembea, ikunguta vumbi, sijui hilo linatembea, likafumuka lingine pale, likafumuka lingine pale. Akina Debora wakafumuka, akina Ibrahimu wakafumuka pale, sijui akina nani, akina nani, sijui akina nani, akina Yusufu yakatokea tokea. Watu wakasema, ha, yule Ibrahimu, yule Yusufu, yule nani, yule nani. Ghafla yakatoweka. Kumbe Yesu alikuwa ameshuka. Ameshuka mpaka wapi? Kuzimu. Ukisoma Paulo anaandika katika Korinto, katika Efeso 4 mstari wa 8, anasema aliyepanda ndiye aliyeshuka mpaka pande ya misho ya nchi, na aliyeshuka ndiye aliyepaa kupita vimo vyote akiwa ameteka mateka. Shaka na Mosa ropo shaita na mokika. Alafu akagawa vipawa kwa wanadamu, wanaume kwa wanawake. Haleluya. Na mwisho akaona kimya. Kumbe Yesu ameshuka mpaka pande za misho ya dunia. Kwa sekunde chache tu akashangaa. Inawezekana kabisa kulikuwa na msururu labda Labda msururu, kuna vyumba hapa. Shetani amewafungia wafungwa wake kwamba hakuna kutoka. Sasa Yesu aliposhuka, kafungua mlango wa kwanza, toka, akatoka. Fungua kwanza, toka, toka. Fungua, toka, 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 toka. Wakatoka, wakatoka, wakatokea duniani, wakatoka, wakatoka, wakatokea duniani, wakatoka, wakatoka, wakatokea duniani. Shetani akawa kama amekufa. Haleluya. Mathayo 28 mstari 18. Yesu anasimama hadharani, amefufuka kutoka wafu. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yote. Hakuna mamlaka tena kwa shetani wala pepo. Hakuna mamlaka tena ya shetani. Lakini kwa sharti waaminio tu. Hakuna mamlaka ya shetani kwa waamini. Ni waaminio tu ndio hakuna mamlaka. Sio wote tu. Muamini Yesu. Waliompata Yesu, wanaishi maisha ya Yesu, wanaotembea na Yesu, anasema wamepewa mamlaka. Akasema nawapa, enendeni mukawafanye, mukawafanye. Unasikia? Mukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mukiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mukiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kushika yote. Washike kanuni za kimbingu, sheria za kimbingu, utaratibu wa kimbingu, waanze kuishi duniani kimbingu, waanze kuishi kitaratibu za kimbingu, kwa sababu duniani ni wageni. Mukawafundishe washike sheria za ushindi, kanuni za kumzamisha shetani chini. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika akawatoa nje, akapanda, akamwambia kwaherini, bye bye, mtapokea nguvu, naenda zangu. Wakashangaa, wakaona anainuliwa, anatoka mahali pao, huyo anaenda. Wakakaza macho, lakini wakakumbuka, anasema mrudi Yerusalemu mpaka mviko. Wakarudi Yerusalemu. Walipofika Yerusalemu, siku ya kwanza, siku ya 41, siku ya 50, Roho Mtakatifu akashuka. Roho Mtakatifu aliposhuka akawatia muhuri kuwa mali ya Mungu. Kap. Wakashangaa, ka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 . Wakaanza kuongea lugha za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wametiwa muhuri kwa Roho Mtakatifu. Wakashangaa uwezo, wakashangaa wale wadogo, wakashangaa kama wametuna ni majitu. Wakashangaa wale walikuwa na hofu, wakashangaa kama hakuna hofu tena duniani. Hofu ikatoweka pale pale. Ndio maana hofu ni adui wa Mungu. Mungu hataki hofu kabisa kuisikia kwa mtu aliyeokoka. Sema amen. Wakatoka wakaanza kuhubiri kote kote. Mungu akalithibitisha le neno kwa ishara zilizofuatana nao, akaacha ile kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka pale mitume wakatunza kuhakikisha maisha yao yanasonga mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu alifanya kila kitu akaturudisha kwenye asili ya kwanza, kwenye utawala, kutawala pamoja naye. Hatutawali peke yetu, pamoja na Kristo. Unapaswa kutawala pamoja na Kristo. Ili utawale pamoja na Kristo lazima usikilize kanuni za Yesu Kristo, sheria za Yesu Kristo, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini leo wakati Yesu alimaliza kila kitu, kwa nini hata waliokoka wawe na hofu? Hofu inatoka wapi? Wasiwasi unatoka wapi? Ni kutokutii. Usipotii maagizo ya Yesu. Yesu alisema, tumesoma hapa, anasema Tumesoma Isaya 43, anasema Israeli usiogope. Hatungepita kwenye maji mengi hayatakugharikisha. Hatupite katikati ya moto unaolipuka hautakuteketeza. Hatupite popote haitakuwa. Hayo ni maagizo ya Mungu. Kama vile Adamu alivyopewa maagizo bustanini, usile tunda hili, ukila utakufa. Basi Mungu akisema hajaribishi, si kama mtu, hageuzi. Sasa anasema hapa usiogope. Tuseme amen. Alafu nimekuambia Yesu akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, nasa mwende mkafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu. Sasa sababu gani shida iko hata kwa watu waliokoka wengine, si wote? Kwa nini? Kutokutii. Kutokutii. Au niseme kutokuamini ni tatizo kubwa. Mungu amesema fanya hivi, unafanya tofauti. Mungu anasema uwe mwaminifu, huwi mwaminifu. Mungu anasema uombe, huombi. Mungu anasema ufanye hivi, usifanye hivi, unafanya. Hiyo inatosha kukutia chini ya utumwa wa shetani. Mnanisikia? Unapofanya tofauti na Mungu alivyosema, unajirudisha chini ya himaya ya Ibilisi mwenyewe. Kwa sababu Mungu amesema mukawafundishe washike. Washike manake wasikosee. Wakishika watende. Katika Yohana 7, Mathayo 7 mstari 24 anasema kila asikiaye maneno haya, kila asikiaye mafundisho haya, kila asikiaye maneno haya na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Kila asikiaye mafundisho haya na kuyafanya yanavyosema atafananishwa na mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili mbele za Mungu ni yule anayesikiliza mafundisho na kuyashika na kuyafanya. Huyo Mungu mbinguni anamwona ana akili, akili za kwake, na huyo anajulikana mtiifu mbele zake. Sasa Yesu anasema wakati yupo duniani, kila asikiaye maneno haya na kuyafanya, mnanisikia? Na kuyafanya, asikiaye na kuyafanya, asikiaye na kuyashika na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili. Mwenye akili alikuwaje? Yeye aliposikia maneno aliyafanya. Kwa hiyo anafananishwa na mtu mwenye akili aliyekuwa anajua mazingira ya ujenzi. Alijua alikuwa anataka kujenga nyumba, nyumba ya kuishi. Alikuwa anataka kujenga maisha salama ya kuishi. Hayo maisha ni nyumba. Alipotaka kujenga maisha imara, shupavu, thabiti, ya hakika, ya kutokuogopa, aliposikia maneno haya aliyafanya. Wakati majaribu yanakuja yanampiga, hayakumwangusha. Upepo ulipokuja wa udanganyifu uliompiga hakuangusha. Lilipokuja tetemeko la mawazo mabaya lilipompiga halikuanguka. Kwa nini? Amejenga juu ya mwamba. Anasikia, anatenda. Huyo ana akili. Wakati nyumba za wengine zinabomoka, ya kwake iko imara. Wakati zingine zinaporomoka, ya kwake iko imara. Wakati zingine zinayumba yumba, ya kwake iko thabiti, kama vile hakuna matatizo. Wakati wengine wanakata tamaa, yeye anasonga mbele. Wakati wanavunjika moyo kwa ajili ya shida, yeye anasonga mbele ama hakuna shida. Kwa nini? Amejenga juu ya mwamba, amejenga maisha yake juu ya mafundisho ya neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili. Tena lijepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu ni Yesu. Mwanzo alikuweko neno, neno alikuweko kwa Mungu, neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo neno. Vyote vilivyoonekana vilifanyika kwa huyo neno. Mungu alitamka neno, vikaumbwa. Akatamka samaki, wakatokea. Akatamka bahari, zikatengana nchi kavu. Akatamka jua, likatokea. Akatamka nyota, zikatokea. Akatamka sayari, zikatokea. Kwa neno. Neno alikuweko kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye. Pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Yohana anatamka katika Yohana 1:12, 14, anasema neno akafanyika mwili. Akatoka kwenye neno akawa mwili, akaja kwetu, akakaa katikati yetu. Akatazama kushoto, akakuta wanalia hawajapata watoto. Akatazama kulia, akaona wanalia, wanalala na njaa, kuna ukame. Alipotazama mbele akakuta wanaoteswa na kifua kikuu. Alipogeuka huko nyuma aliona ni shida, akasimama kwa wakati wake, akawafungua fungua, akawafungua fungua, akawaponya ponya, akawainua inua, wakasema mtu huyu alikuja. Neno akatenda maajabu. Haleluya! Yule mtu asikiaye maneno haya, maneno haya ni Mungu. Anajenga maisha yake juu ya neno la Mungu, anajenga juu ya Mungu. Yaani anajenga juu ya mawazo ya Mungu, juu ya fikra za Mungu, juu ya mpango wa Mungu, juu ya makusudi ya Mungu. Hakuna pepo, hakuna dhoruba, hakuna vitimbwi, hakuna tetemeko, hakuna gharika itakayopiga ikashinda. Kwa sababu Yesu alishinda, alishinda upepo, alishinda gharika, alishinda msukosuko, alishinda hata dhoruba, alinyamazisha hata upepo, alinyamazisha. Kwa huyu mtu akijenga juu ya Yesu, amenyamazisha kila kitu. Majaribu yatakuja, atasonga mbele. Shida zitakuja, utaona yumo miaka nenda rudi, hatetereki, hasuisui, hajivutivuti, hajikokoti kokoti, anasonga mbele kwa ujasiri. Kwa nini? Anaendeshwa na nguvu ya neno. Siku moja Elia anakimbia, ameogopa. Bwana akamtoka akaleta mkate. Yule malaika akamwambia, Elia, inuka ule. Elia akala kalala. Akamwambia, nakwambia inuka ule. Akala kala, nakwambia inuka ule, kwa sababu safari iliyo mbele yako ni kubwa mno kwako. Elia kala, alipokula alitembea kwa chakula hicho siku 40 usiku na mchana bila kutetereka. Kwa nini? Alikula neno kutoka kwa Mungu. Chakula cha mashujaa wanaoweza kuishi duniani bila kushindwa na shetani, wanaweza kutikisa ulimwengu wakaugeuza chini juu. Neno la Mungu. Yesu ni neno. Yesu ni neno la uzima. Kila sikia ya maneno na kuyapokea lazima yampe uzima. Asiyetembea anze kutembea, asiyezaa apokee kuzaa, asiyeona afunguliwe kuona kwake, aliyeshindwa asimame kwa miguu yake, anze kwenda mbele. Sema amen. Kwa nini kuna hofu? Hawataki kulishika neno. Hawana neno ndani yao, wana maneno. Wana maneno ya matatizo, wana maneno ya maisha. Neno la Mungu halipo. Neno la Mungu likijaa moyoni mwako linakausha mawazo ya dunia, maneno ya dunia yananyamaza. Inabaki sauti ya Mungu. Ikibaki sauti ya Mungu utaifuata. Yesu alisema, wanaonijua Watanifuata, maana mimi ni mchungaji wa kondoo, na wajua walio wangu. Wanaosikia ninaposema wanashika ninachosema. Nikisema wananifuata kutenda nilichosema. Hawa hawezi kusikia sauti za wageni. Sauti za wageni ni matatizo. Sauti za wageni ni hofu. Sauti za wageni ni mabadiliko ya maisha. Sio sauti za wageni ni mabadiliko ya mazingira. Hizo ni sauti za wageni, hawatasikiliza. Hawajui wageni, wanamjua Bwana wao Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema usiogope, hata ungepita juu ya bonde la uvuli wa mauti, niko pamoja nawe. Ungepita kwenye kilindi cha bahari, hakitakugharikisha. Hata ukipita kwenye moto, majaribu kama moto, hautakuteketeza. Utatoka ndani ya moto kama dhahabu, utang'aa kwa utukufu wa Mungu. Shaka na Musa. Kila anayesikia pokea maneno haya, na yamtokee kuleta mabadiliko, aone uzima wa Mungu ndani. Hatuzungumzi siasa, hatuzungumzi propaganda, tunazungumza ukweli unaoleta mabadiliko, neno la uzima, Yesu Kristo. Kila sikia maneno haya na kuyafanya. Yesu anasema njoni mnaosumbuka, mmechanganyikiwa na mawazo mengi, kwa sababu mmeacha msimamo, mmepoteza mwelekeo. Nimewaambia mshike maagizo yangu. Mmeshika maagizo ya watu wengine, mmeshika maagizo ya wageni, maneno ya shetani, hofu za shetani, mawazo ya shetani, ya kwangu hayamo kwenu. Ndio maana mnaangamia. Mungu anazungumza, sema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kukosa ufahamu. Asubuhi aliyopokea ufahamu, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yuko hapa asubuhi ya leo, yu tayari kufanya maajabu, yu tayari kubadilisha mazingira, yu tayari kusababisha njia pasipo njia, yu tayari kusababisha muujiza pasipo na muujiza. Anaitwa Yesu. Yesu Kristo si mwanadamu, ni Mungu. Yu hai, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Maneno yake ni amina na kweli. Wanaoyatumainia watakuwa kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Wakati wa dhoruba, wakati wa upepo, watakuwa thabiti. Hawatayumba wala kuyumbishwa. Wataitegemeza dunia, wataonyesha matumaini kwa waliokosa matumaini. Waliovunjika moyo watatiwa nguvu na hao mashujaa. Maandiko yanasema niseme nini tena? Maana wakati usingetosha kuleta habari za mashujaa. Anasema walizima nguvu za moto, walitenda haki, walipata ahadi, walikuwa wahitaji, hawakuogopa chochote. Walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga. Watakatifu, watakatifu, watakatifu. Hatumwabudu Mungu aliyeshindwa, tunamwabudu Mungu aliye hai, Mungu anayeweza. Kwani unamkataa? Kwani unafanya kinyume na Mungu? Kwani unasuasua kiroho? Kwani unayumba yumba, unajichanganya, unaleta matatizo, ugandamizwe tena shetani? Kwani unajifunga mwenyewe kwa minyororo ya chuma? Kwani unajitisha chini ya mamlaka ya shetani kirahisi namna hiyo? Sikia asubuhi ya leo, sikia asubuhi ya leo, zinduka ulipotoka mwanamke, amka, acha, geuka, mgeukie Mungu Yesu leo. Tubu dhambi zako, mawazo yako, rudi kwenye mstari. Kila sikia neno langu na kulifanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Mwenye akili lazima shetani ashindwe kwake. Amejaa maarifa ya Mungu jinsi ya kumshinda shetani. Anajua kumshinda shetani kwa na Mungu. Anapotembea kwa Mungu kwa ukamilifu, yeye ni shujaa, ni mfalme. Anasema ninyi ni wafalme, tawafanya mfalme. Anasema, wakamuuliza ufalme utakuja lini? Akasema ufalme utakuwa mioyoni mwenu. Akiingia moyoni mwenu mfalme, mtakuwa na ufalme. Palipo mfalme ndipo penye ufalme. Ukiwepo ufalme, kuna majeshi ya kifalme na ushindi wa kifalme na utawala wa kifalme. Akiwepo Yesu ndani yako, una uwezo wa kifalme, ufalme wa kimbingu. Wewe ni bwana wa mabwana wa mashetani. Wewe ni mfalme juu ya ibilisi na kuzimu. Kata mosaka.
Maka itorobo shaka. Kila mwenye masikio asikie na abadilishe msimamo. Acha kugandamizwa na kuwa chini ya shetani. Acha kudanganywa na ibilisi. Acha kujitia chini ya kifungo tena. Ondoa hofu. Anasema walio na hofu hawakukamilika katika pendo. Hofu hutupa nje. Mungu hutupa nje. Roho, imani hutupa nje hofu. Maana hofu ina adhabu. Mwenye hofu hakukamilika katika pendo, bali alikamilika katika pendo la kumcha Mungu. Pendo huitupa hofu nje. Humwona Yesu badala ya matatizo. Humwona Yesu badala ya shida. Humwona Yesu badala ya vitisho vya shetani. Hata shetani angunguruma, humwona Yesu Bwana wa mabwana. Wakati shetani anguruma chini, anamwona Yesu juu. Anamwona shetani yuko chini, maana Yesu alimfunga, akamtisha, alimtoa kila mamlaka, akamweka sikitu, akamweka chini. Akasema imekwisha, akatutawaza juu ya kazi zake. Anasema akaweka vitu vyote chini ya miguu yake. Chini ya miguu yake, miguu yake ni kanisa. Akaweka chini kila kitu, mashetani, kuzimu, magonjwa, tabu, huzuni, hofu, mashaka, kutokuamini, akaweka chini. Kila kitu kiko chini ya Yesu Kristo, yani chini ya kanisa. Kila nguvu ya uharibifu ya kidunia, kila muundo wa kidunia uko chini ya mtakatifu. Simama. Ukishasimama, funika macho. Rudi katika roho. Tumetawazwa juu ya kazi yake Mungu. Kwani unajitia chini ya vifungo tena kwa kutokutii? Kwani unakuwa mbishi? Mungu anasema omba, huombi. Na mwisho unaangukia kwenye majanga kwa kutokutii. Mungu anasema neno la Mungu likae kwa wingi moyoni mwako. Wewe ni mvivu kusoma Biblia. Badala yako umejaa maneno. Alafu maneno mabaya, mabovu yanakuua, unajitia chini ya kifungo. Unajitia chini ya kifungo, alafu unamchukiza Mungu. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Yesu Kristo huja ndani ya mtu anayemwamini, ndani ya moyo wake. Anasema nitaingia kwako, nitafanya makao kwako. Sikia kwa nini wanaangamia? Wanaangamia kwa kukosa maarifa. Je, maarifa yapo? Wameyakataa. Wameyakataje? Hawayafanyi. Maana Mungu alisema asikie maneno haya na kuyafanya. Sio anasikia na kuyaacha. Sio anasikia na kufanya mengine. Sio anasikia na bishana na Mungu. Unataka Mungu atokee atembee kama Mwakipesi anavyotembea hapa. Mungu anatembea katika neno lake. Mungu ni roho. Humfuatilia mwaminifu. Ndio maana sisi hatumwogopi mtu, tutamwogopa Mungu aonaye sirini kwenye moyo wa mtu. Tunawasiliana na Mungu katika roho. Tunajua Mungu husema nasi kwa neno lake. Ndio maana tunaweza kusoma Biblia mpaka tukawa tunatabasamu kwenye Biblia. Kwa sababu tunaguswa, tunasikia sauti yake. Na tunaposikia sauti yake tunasikia kujengwa. Mungu ni roho. Wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Wewe unasuasua kanisani, unaogopa mchungaji asije kaona umefanya vile umefanya, hujisimamii mwenyewe. Mungu mchungaji mkuu, mwangalizi wa roho za watu, hukuona jinsi ulivyo mzembe au ulivyo mwaminifu, ulivyo na bidii, unavyojitetea kwa ukweli au kwa uongo, yeye huona moyoni mwako. Na shetani naye kila siku anaona unavyofanya, na hivyo ndio maana ni rahisi kukufunga. Atakufunga utashindwa kuomba. Atakufunga utashindwa kuwa na bidii kwa Mungu, lakini utakuwa na bidii katika mambo yako. Utashindwa kuwa na bidii kwa Mungu, utakuwa na bidii kwa mambo yako. Wakati shetani anakutengeneza, anakutegea, akumalize punde, anaenda kukunyonya taratibu nguvu zako bila kujua.
Kwa sababu gani? Umejirahisi. Yule mwanasheria aliambiwa, nini niingie mbinguni fanye nini? Asema mpende Bwana Mungu kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Lakini nani anayempenda Mungu kwa nguvu zake zote? Wachache leo. Leo ni wachache, ni adimu wanamtafuta Mungu kwa nguvu. Na hao pekee wanashuhudia ukuu wa Mungu maishani mwako. Huko tunakokwenda wengi watapukutika kwa sababu ya udhaifu, hawataweza kustahimili misukosuko inayokuja, kwa sababu hawana neno la Mungu ambalo ni msingi iliyo imara. Wana maneno mengi, hawana neno la Mungu. Ungewauliza habari za chochote kingine, ni wajuzi, watakusimulia, watakufundisha, hata utapata cheti. Lakini ukauliza habari za Yesu, ni adimu, wana maneno machache na mwisho ameisha. Kwa nini hawana? Watatawalaje pamoja na Kristo? Lazima shetani watawale tu, lazima waendeshe. Asubuhi ya leo, geuza msimamo, geuza mwelekeo, geuza mindset yako. Maandiko yanasema msifuatishe namna ya dunia hii, mgeuzwe, mgeuzwe, ugeuzwe. Watu wanaokwenda mbinguni wamegeuzwa, wamegeuzwa kwa Roho wa uzima wa Yesu Kristo. Sauli alipokuwa anatafuta wanyama, alikutana na nabii, akasema unaenda huko utakutana na manabii. Utakapokutana na manabii utakuta wanatabiri, yani wanahubiri. Wakati wanahubiri, Roho atakujia kwa nguvu, na wewe utajiriwa na Roho, utaanza kutabiri. Basi fanya ufanyavyo. Anasema utageuzwa kuwa mtu mwingine. Hutakuwa Sauli wa zamani, hutakuwa Sauli wa kushindwa tena, hutakuwa Sauli wa woga tena. Utageuzwa kuwa mtu mwingine, utageuzwa kuwa mtu mwingine. Anasema wale waliozaliwa mara pili, waliokoka, anasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, udhaifu umepita, unyonge umepita, uvivu kwa Mungu umepita, utegaji kwa Mungu umepita, ujanja wa kujidanganya umepita. Ni kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Ni mshindi zaidi ya kushinda. Mtume Paulo anasema tunashinda na zaidi ya kushinda. Sisi sio watu wa kushindwa, sisi sio watu wa kuonewa. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tunashinda. Hatushindwi, hatushindwi, hatushindwi katika maombi, hatushindwi katika neno, hatushindwi, hatushindwi katika maisha matakatifu, hatushindwi. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunasonga mbele kadi wakati unakuja. Hata ingekuja mambo ya kutisha, hatuogopi. Tunakabili mbele, tunafuatia jeshi, tunaruka ukuta, tunateka mateka katika jina Yesu. Mchana leo inawezekana umeanza kumwabudu Mungu kama dini, hata nguvu za kiroho zimeisha kabisa. Ni ole wako, maana shetani anakufuatilia. Biblia inasema kwamba ibilisi huzunguka zunguka amtafute mtu ameze. Ni nani dhaifu dhaifu? Ni nani mshindwa shindwa ameze? Bila nguvu ya neno huwezi kuwa thabiti. Shetani anajua nani wa kumpinga na nani aliyeshindwa tayari, anajua, huwezi kumdanganya. Leo Mungu anataka mashujaa wa imani, wanawake kwa wanaume, wasichana kwa vulana, watu wanaokwenda mbinguni, watu mashujaa, watu wa baraka ambao wanaweza kusababisha hata kizazi hiki kikapona. Watu wanaweza kusaidia hata wanaoharibika wasiharibike. Nimekuambia, anasema kwamba yule anasema utakuta manabii wanatabiri, alafu na wewe wakati wanatabiri roho itakujiria, utageuzwa kwa mtu mwingine na wewe utaanza kutabiri. Heri yule asikia maneno haya. Kaitoraba shaka. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Je, Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza neno? Anaweza kusema neno, anaweza kusema neno, na ameshasema. Heri mwenye masikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Mwenye masikio na asikie. Mwanaume mwenye masikio asikie. Mwanamke mwenye masikio asikie. Msichana mwenye masikio asikie, mvulana mwenye masikio asikie. Neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Roho anazungumza na makanisa. Anazungumza, Mungu anazungumza. Ndugu zangu, Mungu anazungumza. Hiki ni kilio cha Mungu kwa ajili ya udhaifu wa kiroho uliomo ndani ya watu. Mungu analia hata lini? Hata lini? Yesu aliuliza, nichukuliane nanyi hata lini? Hata lini nichukuliane nanyi? Hata lini? Hata lini? Hata lini mtabadilika? Hata lini niwavumilie? Mungu anasema hata lini? Leo fanya maamuzi. Hata lini? Hata lini? Hata lini? Hata lini? Hata lini? Kaposaka naito ramoshanda masai riko robo shaka rianda mosereboki. Inawezekana kabisa umepoa, hata kuomba huwezi kuomba, hata neno la Mungu mpaka usikilize kanisani, huna muda hata kusoma Biblia, umefungwa, shetani amekutesa. Leo jiokoe nafsi yako, ukimbie uje hapa. Inawezekana umeshindwa hata kuomba uko nyumbani kwako, umeshindwa. Umeshindwa hata kuomba nyumbani kwako, umeshindwa. Hata kuomba nyumbani kwako umeshindwa. Umeshindwa. Na mwisho shetani amekukalia. Jiponye nafsi yako uje mbele. Ni ajabu hata wengine mpaka leo wamewafunga shetani, hata kuelewa kwamba mimi ni mimi mmoja wapo, hawaelewi hata kuelewa kwamba na mimi ni mmoja wapo. Nimeshindwa hata kuomba, hawajaelewa, bado hawajatambua, bado hawajitambui. Mungu asemeje na maisha yako? Nabii gani aje? Malaika aje aseme? Mpaka unakuja kwa kujisukuma, hujifahamu. Mungu apende wanaosita. Hataki wanaosita sita. Hataki wanaosita sita. Ukishindwa kuomba ole wako, hakuna atakaye kuponya. Jiponye nafsi yako mwenyewe. Nguvu iliyokufunga. Maneno mengi, maneno mengi ya Mungu huna. Ni debe tupu kwa maneno ya Mungu, lakini maneno ya dunia umejaa. Unaweza kuongea toka asubuhi mpaka jioni, lakini la Mungu huna. Unatumbukia tumbukia tu kwenye mashimo, mashimo ya uharibifu. Ole! Kila mmoja inua mikono yake mpaka kule nyuma. Unawiwa na watu wasiomjua Mungu ulioko huko nyuma. Unawiwa na mji huu wa Dodoma, unawiwa na wenye dhambi. Unawiwa na ndugu zako hawajaokoka. Unawiwa unaofanya kazi nao ofisini. Unawiwa unaofanya biashara nao, hujawaambia habari za Yesu. Damu zao ziko mikononi mwako. Usipowaambia, usipohubiri, utaulizwa. Ni wakati wa wewe kumlilia Mungu akusaidie, akubadilishe uwe chombo cha Mungu kweli kweli, sio mtu wa kukaa bure. Wewe uliyepita hapa mbele, sikia maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, naja kwako, nimekuwa na sua sua na kutia aibu wakati ninasema nimeokoka. Maombi ni dhaifu, naomba kama mgonjwa, hata siwezi kushuka kunyenyekea kwako na kujitoa kikamilifu kwa maisha yangu ya dhaifu. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, natubu udhaifu huu, upungufu huu, naungama kwako, naomba unijilie sasa. Nachukia maisha dhaifu ya kusuasua, ya ulegevu, ya kusukumwa sukumwa, ya kubembelezwa bembelezwa, ya kufuatiliwa fuatiliwa. Natubu, sitaki tena, naungama Unisamehe, unijilie. Nimekuwa na maneno tu yasiyo na faida, mwisho nimekukosea katika maneno mengi. Neno lako sina, ni mtupu. Leo natubu kwako, naomba unijilie kwa Roho wako, Roho Mtakatifu anijilie upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho chafu, roho chafu ya uvivu, ya uzembe kutoka kwa shetani, na kukataa, na kukataa, na kukataa. Toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu. Roho chafu ya vifungo vya shetani, niachie, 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 niachie. Zungumza kwa ujasiri. Niachie, unambembeleza shetani. Niachie, niachie, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu. Acha, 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 nenda, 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 na kupinga kwa jina Yesu, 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 kwa jina Yesu. Omba, omba, mwambie Mungu sasa. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu hai, tembea juu yao, gusa maisha yao, gusa roho zao, vunja, vunja kila nguvu ya vifungo vya shetani, minyororo ya shetani, vifungo vya uzembe na uvivu, toka juu ya watu hao na kuapisha ibilisi, nguvu ya dunia, toka chia, toka chia, mamlaka za giza, toka chia, toka chia, nguvu za kuzimu, na kuamuru chia, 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 chia. Niko raba baba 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 ramo shaka ramo kitarabo rianda mosereboke. Omba, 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 fungua bomba, fungua bomba ya maombi. Usiombe kwa ofisi ofisi hapa, mwite Mungu akusaidie. Kapo rabo shakana rianda moserebo kitarabosh rakana masai ropo shaitanamo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, gusa, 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 fufua maisha yake, fufua, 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 fufuka, fufuka kwa Yesu hai, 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 katika jina Yesu, katika jina Yesu. Nguvu zote za dunia, mamlaka yote, udhaifu, roho ya shetani na kuamuru toka chia. Washa moto, washa moto, washa moto, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Nataka kule nyuma, unaomba watu, nataka kuona, inua mikono yako, omba kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, kanisa zima. Roho Mtakatifu, washa moto, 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 washa moto. Kanda mosa kanaito raka mosa ito raba. Omba, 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 omba kwa bidii, omba, omba kama una uhai. Kapo rabasha riko robosha ramo kotoro rianda masaka pamosekerebo riko robo boshaka rianda mamasai kapo kotoroboki riko raba baba baba. Uwezo Mungu shuke paka kule nyuma, paka kule nyuma, paka kule nyuma, paka kule nyuma. Shaka namo, shaka namo, roko shaka ramo shaka naito riambo sekerebo ramo sakana. Roho Mtakatifu, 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 tembea. Roho Mtakatifu, tembea, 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 tembea. Roho Mtakatifu azalishe vitu, azalishe vitu. Roho Mtakatifu juu yako, azalishe mambo mapya. Roho Mtakatifu azalishe, azalishe. Yeye huzalisha, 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 huzalisha uhai, huzalisha uhai, huzalisha uhai. Kapo koto robo shaka rianda mose kereboki rianda mosaka naito kapo koto robo yarabasa rianda mose reboki.